Mimi maisha yangu yamekuwa bungeni all the life. Mimi mwenyewe kwanza kama kuwa mtu wa fujo, I was one of those. Nilipokuwa back bench alikuwa na fujo. Mimi nawaambiaga kina rafiki zangu kina Tundu Lissu, nikamwambia jamani, kwanza nyinyi hamwezi kunifikia mimi. Sasa mdogo wangu naye marehemu Margaret alikuwa secretary. Tukaandika kwa mkono, mimi Anna Makinda naomba kuchaguliwa kuwa mbunge. Kwa mkono tumeviandika vikaratasi vile vingi. Asubuhi tunawagawia watu. Sasa imagine, nadhani alikuwa anachukua na kutupa tu, kwa sababu it wasn't a card, kilikuwa kikaratasi. Walikuwa wananiletea fujo na waandikia na barua, mwanangu hana shida hii ya kuwa mbunge, lakini amependa kuja kuwasaidieni tu. Sasa kama mtaki basi, nikamwambia sasa baba kapeleke hizi barua. Nikamwambia atapeleka kwa nani baba? Ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini kila jioni atakwambia keep it up, endelea tu. Mimi sikuwahi kuolewa, lakini nilipopata mtoto wangu aliyenisaidia sana dada yangu. Kwa hiyo nikiwa shuleni tu IDM, nikipata shilingi zile 20, 10 nitaleta kwa dada, 10 nitabakia nazo. Kwa hiyo toka huko mimi nilikuwa nafanya kazi, I have to survive. In fact mimi najua kabisa tunakokwenda kina mama watakuwa na nguvu zaidi kuliko kina baba. Na ndio maana na advice kwamba tujifunze pia kitu nini, kuwapenda hawa watu. Kwa sababu kama wewe labda ni couple umeolewa alafu unakuwa successful kuliko mume wako, usipoweza kumanage hiyo anaweza kukuharibia hata wewe huko. Ni vizuri kumshirikisha, ikawa ile success zako ni part ya success ya family ama ya couple hiyo. Tunapotangaza uwezo wetu sisi, wanaume wala tusiwasahau. They are part and parcel ya success yetu sisi. Vile vile na wao wanatutegemea sisi kwa ajili ya mafanikio yao. Kwa hiyo hakuna anayeweza kufanya kwa peke yake. Na hiyo 50-50 manake hiyo.